Kwa sasa hivi tuna kabla nchi tatu. Asante sana, karibu mheshimiwa.
Mnauza magari mapya mkauziana, nimeazuia magari 36 yale yatagawiwa kwenye taasisi mbalimbali,
Mheshimiwa. Sawa mheshimiwa. Nimeshapata maelekezo. Asante.
lakini muendelee na shughuli. Mungu awabariki.
Asante mheshimiwa. Nashukuru sana. Asante.
Computational type of research, and that enables, we do computational type of research that enables industry in South Africa. So what we do computational type of research, and that enables, we do computational type of research that enables industry they send out their information to the center and we process the data for them. We are mainly data processing. So within SADC, we have been instrumental in setting up the SADC server infrastructure system, where we are planning to create a regional center for high-performance computing, where all the SADC countries, the researchers, can process their data through their mutual research, whether it's climate change or health or any factors that affect us as a region, so that we are all able to collaborate our researchers in single research.
That's very good. Thank you.
Thank you. Thank you, Mr.
Okay, thank you.
President.
Asante sana.
Asante.
Na moja tumemsahau hapa. Tumemsahau. Na wapi tumewasahau? Na hao tumewamaliza. Tumeanzia huko. Ninyi mnauza asali.
Asali na pia tunaelimisha namna gani
Walitaka kuwaonea hiyo. Mnaendeleaje?
Endelea salama.
Haya, vizuri sana.
Asante mheshimiwa. Karibu sana.
Kwa hiyo mnatunza vizuri.
Misitu yetu iko salama.
Haya. Haya. Tumemaliza. Kuna waziri mambo.
Mambo poa. Bomba kabisa.
Bado. CRDB oye.
Ya Zanzibar, yeah. Ya kiwanda cha sukari ya Mahonda.
Sasa hivi inafikia kwenye 400, tani 400. Kwa siku kama tani 100 ya kwa siku ya. Sawa kwa siku.
Mama, Zanzibar hii ya sabuni.
Sijambo, karibu Zanzibar. Ni mambo ya sabuni za spice. Tuna sabuni za karafuu, tuna ukwaju, tuna liwa, kuna aloe vera, kuna simu. Haya, asante.
Haya. Ujambo, ujambo sana.
Karibu mkuu. Sijambo.
Bado naendelea na ngozi?
Ndio, bado naendelea ngozi kule Mwanza.
Mbona hujawa na kiwanda kabisa sasa?
Ile kiwanda tumeandika mchanganuo, hatujaweza kupata mfadhili kupata hela ya kutengeneza ngozi ya Kwa tungetamani sana kama tungewezesha kukianza, sababu ndio industry yao.
Kile cha Mwanza. Haya. Haya, asante sana. Ujambo sana mama. Mnatengeneza pochi.
Pochi tunatengeneza vikoi, na mimi na kiwanda cha vikoi, cha vikoi ndo mie.
Kiko wapi hicho kiwanda chako?
Kiko Jang'ombe.
Jang'ombe kule Zanzibar. Asante sana mama.
Na sasa hivi tunatengeneza
Vitu vizuri vinapendeza kweli. Hamjambo jamani. Mnatengeneza hivi hivi tena vinasaidia mazingira. Asante sana. Natengeneza kahawa.
Hawa Mbinga.
Hii ni kahawa ya Mbinga. Kumbe kiwanda kile bado kinafanya kazi. Haya, asante sana. Haya, asante. Kwa hiyo hapa umetayarisha kabisa kwa ajili ya watu. Haya.
Hivi viwanda vya kimkakati vya EPZA.
Aha.
Iko kimkakati.
ZDA hamjambo.
Maelezo
Chips hizo eh?
Ha?
Ndio, hizi ni nanasi za kukausha. Ni zile za kukausha.
Itwa. Naona ndugu zangu Morogoro wetu Masaba. Ndio.
Asante, hamjambo sana.
Wale card na wenyewe wako EPZA.
Urafiki.
Hawa UNIDO na wenyewe mkono.
Yonido.
Majiko yanatumia teknolojia ya kwa ajili ya mazingira.
Haya, ya ethanol. Kweli? Ethanol mnaipata wapi? Mnatoa kwenye viwanda vya sukari. Kwa hiyo humu kuna ethanol.
Kuna ethanol
Ni percentage ngapi?
ni 95.
95%.
95%. Karibu sana.
Kiwanda cha tiles kiko Chalinze.
Tiles, jambo. Haya, hongera.
Hawa TANESCO wana miradi ya kimkakati.
Jamani, hamjambo. Hamjambo TANESCO. Haya, asante sana.
Hawa ni New Tropical Industries wako Mikocheni.
Hamjambo sana.
Wana viwanda vya kutengeneza transformers na vifaa vingine vya umeme.
Aha.
Hawa TTCL.
Halo, hamjambo TTCL. Kumekucha. Merudi nyumbani. Haya, asante sana.
Karibu hapa
Hamjambo sana. Ndio, mnaendeleaje? Salama sana. Hongereni sana. Jamani, hamjambo. Ndio. Habari zenu? Mnaendeleaje?
Bado na Rais kwa hapo kwa ajili ya kutafuta strategic partners kwa ajili ya vitalu tulivyonavyo, lakini
Ndio. Ndio. Kwa nini msifanye tu ninyi mpaka strategic partners?
tunaweza, lakini ni vizuri tukashirikiana nao kwanza.
Nataka ninyi mfanye wenyewe badala ya strategic partners ambao watawa exploit, kwa sababu wakishaingia pale wana over invoice. Wakisha over invoice, baadaye ile gesi inakuwa kama sio yenu.
Sasa mfikirie zaidi namna ya ninyi wenyewe kuchimba na kuwa na kisima chenu chenyewe, hasa kile visima vya Mnazi Bay na vile vilivyotaka kuuzwa. Mkurugenzi wenu nimemrudisha akafanye hiyo kazi, asipofanya hiyo shauri yake. Huwa ni percentage ngapi? Sasa imefika percentage. Is it 100%? Ah, ninyi. Haya, asante sana. Hamjambo. Aha, hamjambo sana. Ndio, mnaendeleaje? Hongereni sana.
Asante.
Tunashukuru sana. Haya, asante. Asanteni sana.
Huyu ni Mohamed Enterprise.
Ndio. Haya, hamjambo sana. Habari za shughuli? Mmeleta bidhaa zenu zote. Hamjambo sana. Haya, asante. Salama, hamjambo sana. Mnaendeleaje? Haya. Ndio. Kwa hiyo mnaendelea kuproduce vizuri sasa hivi. Production iko juu au chini? Aha. Basi tunataka tufungue. Haya.
Mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utafanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Zaidi ya wageni 1000 wanatarajiwa kwenye mkutano huu utakaotanguliwa na maonesho ya bidhaa za viwanda kutoka nchi wanachama kuanzia tarehe 5 hadi 9 Agosti 2019 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Washiriki watapata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda ili kujionea na kujifunza shughuli za uendeshaji viwanda nchini. Kauli mbiu ni mazingira wezeshi ya kibiashara kwa maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda. Changamkia fursa hii kwa kujisajili katika anwani inayopatikana katika tovuti ya Wizara ya Viwanda na Biashara www.mit.go.tz.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba sasa tuanze ratiba yetu kwa wimbo wa taifa wa Tanzania na baadaye wimbo wa SADC na tutamaliza na wimbo wa AU. Nyimbo hizi zitafanywa na brass band ya Jeshi la Polisi Tanzania. Brass band, karibu kwa nyimbo hizo.
Asante, naomba tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba utambue uwepo wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba tusimame. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa manaibu mawaziri wote. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa manaibu makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa mabalozi mbalimbali wanazoziwakilisha nchi zao nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa jumuiya mbalimbali za kimataifa, wawakilishi wa jumuiya mbalimbali za kimataifa. Thank you. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa wenyeviti wa taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa maafisa watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa jumuiya ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba utambue uwepo wa Secretariat ya SADC. Thank you. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa naomba utambue uwepo wa vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na nje ya Tanzania. Asanteni sana.
Thank you very much. To start up our program, Your Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, the ministers, deputy ministers, permanent secretaries, deputy permanent secretaries, ambassadors, heads of international agencies, chairpersons of institutions, CEOs, members of the business community, SADC Secretariat, and members of the media. I now welcome Professor Francis to give us 5 minutes of key areas for conducive environment, which will touch upon the theme of this year, SADC Industrialization Week. Prof, you have 5 minutes.
Sorry, yeah. Okay. His Excellency Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania and our chief guest, Excellencies, Heads of States and Governments present here, Excellencies, Ministers and members of parliament present here, Excellencies, ambassadors, Excellencies, distinguished colleagues, ladies and gentlemen, it is an exceptional honor and great privilege for me to be among you and to participate in this year's SADC Industrial Week. The week precedes yes another great and momentous occasion, the SADC Summit, which will take place on the 17th and 18th of this month. Before I proceed, please allow me to express my sincere gratitude to the organizers of this event, the SADC Secretariat, the SADC Business Council, and the Government of the United Republic of Tanzania. Now, my task has been specified as I introducing the key issues for a country which wants to build an industrial economy. And I will use the next few minutes to highlight those issues. Experience gathered from over 400 years of industrialization endeavors reveal that wherever industrialization has occurred, it was fostered by a trinity comprising of high-level political and policy stewardship, the creation of fundamental productive capacities, and that complemented by flanking measures. When we talk about productive capacities, we mean such capacities as diverse financial resource capacities to be able to finance your industrialization, to have financial institutions with the right instruments to do that. But there are also a number of non-financial resource capacities like building technological capacities, industrial entrepreneurship capacities, institutions which advocate industrial transformation, and so on. But for that to work, we also need high-level political and policy leadership. And here, examples and lessons abound. For instance, the seed of the miracle of the Han River in South Korea was sown by General Park Chung-hee, who presided from 1961 to 1979. In Malaysia, it was Dr. Mahathir Mohamad. In China, it was Mao Zedong who laid the foundation on which later on Deng Xiaoping led the country towards industrial transformation. Of course, we also need a regulatory governance framework as part of that political and policy stewardship. And the overall purpose of a regulatory governance is to guide the architecture of an action plan for developing fundamental capacities for industrial transformation. And when we talk about the flanking measures, which need to complement political stewardship and policy governance, as well as to complement the fundamental productive capacities, here we mean that countries which have succeeded to industrialize, they did leverage a number of capacities, including their own natural resources, markets. They did also identify foundation industries, and they also capitalize on international partnership. If you get the right partners, it is easier to industrialize. But if you don't have the right partners, you might not achieve it. Having said those few things, now in conclusion, let me say that there is no option to socially inclusive and environmentally sustainable industrialization in our SADC region. It must be done, and it must be done fast. When we contemplate about how we want to guide our region, let us remember that working in a very unfriendly framework conditions, in particular in relation to technological protectionism, China still managed to compress the industrialization process into 3 decades.
which was in stark contrast to hundreds of years needed by earlier industrializers in Europe and America and Japan. In the SADC region of the 21st century, therefore, industrialization can be achieved within a generation if we do it right. Doing it right means we need a working trinity of high-level political and policy stewardship, creating the fundamental productive capacities and identifying the complementary flanking measures tailored to the needs of the region and to the needs of each of the region's countries. Thank you very much for listening to me.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Mzee Joseph Warioba, Makamu wa Kwanza wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa Mzee Joseph Butiku kutoka Mwalimu Nyerere Foundation. Asante sana.
Thank you very much, Professor Francis, for showcasing, you call them the three trinity that are important for creating conducive environment. I now would like to welcome Ms. Charity Muia, who is the chairperson of SADC Business Council, to give us a few remarks. Karibu. A round of applause. Thank you.
Thank you, Director of Ceremonies. Your Excellency, President the Honorable John Pombe Magufuli, the President of the United Republic of Tanzania, the Executive Secretary of the SADC Secretariat, Madam Dr. Stergomena Tax, the Minister of Trade and Industry of the Republic of Tanzania, Honorable Innocent Bashungwa, and the other ministers present. Ladies and gentlemen, allow me to stand on the protocol already established. My name is Charity. I'm from Namibia. And for a start, I do not know why it took me so long to come to Tanzania. This is my first time to come to Tanzania, Your Excellency. I have worked in various capacities, and I must say, thank you for the hospitality from the Tanzanian people. Your hospitality is really beyond measure. Mungu abariki Tanzania. Mungu abariki watu wa Tanzania. Your Excellency, recently when you came to Namibia, you gave a directive that Namibia should introduce Kiswahili in schools. I think I'm moving quite ahead of the government. Thank you very much. I did a bit of research on Tanzania, and I'm informed that the majority of Tanzanians are actually Christians. Please permit me to quote scripture as I start with my statement. 1 Corinthians 1:10. I appeal to you, brothers and sisters, in the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly united in mind and thoughts. SADC, within it, has got the word community. And the idea of community comes from the sense of responsibility we have for each other. There is no way you can speak unity when the majority of people who make the majority of the world population are excluded in decision making. I'm speaking about women. I'm proud to say that today, as I hand over the chairmanship of the SADC Business Council, I have served as the first female of this council that we're launching. Thank God. I was recently appointed as the Chief Executive Officer of the Namibia Chamber of Commerce that has been existing for 30 years. I became the first female CEO. I thank God. But this is not about me. I'm speaking about the issue of unity.
There is no way you can come to the table and discuss unity development when all the sectors of society are not brought to the table. And this speaks volume of the reason that I am standing here today, that we want to thank the SADC leadership for this time that you have included the private sector in all the structures of the SADC decision-making organs. Allow me, ladies and gentlemen, to take this opportunity to thank the SADC Summit and the SADC Council of Ministers for recognizing the importance of the private sector in the implementation of the SADC Industrialization Strategy and Roadmap and other related projects and programs at regional level. Successfully industrializing our region requires a combined effort from public and private sector. The public sector is required to create an enabling business environment to attract meaningful regional investments, with the private sector providing resources to industrialize and in the process creating the needed job opportunities for our people in the region. Allow me, Your Excellency, to express our appreciation to the government of the United Republic of Tanzania for recognizing the launch of the SADC Business Council later today. The SADC Business Council, or SADC BC, is a regional apex body of national business associations of the 16 SADC member states and the regional business associations in Southern Africa. And the purpose of the SADC Business Council is to be the central regional private sector platform for the public sector to act on matters of regional economic development and industrialization. At this juncture, may I just recognize the members of the council that are present here in this meeting, if you can all just raise for you to be seen. Members of the SADC Business Council, we are all here. Come on, are we afraid? Thank you very much. Be seated. Your Excellency, when I was requested to actually deliver a statement here, I looked at the program and saw that the majority of the speakers on this program would actually be men. And I asked myself, why did it actually have to be me to be speaking at this platform? And then I was reminded that even we look at this room, when you want anything said, ask a man. But if you want something done, ask a woman. I believe that the majority of the women that are busy doing are at the exhibitions. So please, let's make time to find time to go and see these women that are really making the moves, the trailblazers of Southern Africa, that we support them fully. The SADC Business Council will be known as the legacy of the United Republic of Tanzania SADC chairmanship. Its launch and purpose dovetails with the theme of this conference, a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. The SADC Business Council will help to increase intra-regional trade and creating job opportunities in the region by marketing SADC strategically for both foreign direct investment as well as domestic investments. In closing, Your Excellency, ladies and gentlemen, on behalf of the SADC Business Council, we wish to thank all the partners and supporters of this event. This includes our hosts, the United Republic of Tanzania and the Tanzanian Ministry of Industry and Trade. Our hosts, our National Business Association, the Tanzania Private Sector Foundation, all partners and sponsors, including the European Union, GIZ, the African Development Bank, Industrial Development Corporation, Arab Bank for Economic Development in Africa, TIB Development Bank, and MB Bank. The management and staff of the Julius Nyerere International Convention Center, all participants that will be providing the valuable time and inputs over the next few years. But most importantly, Your Excellency, it's your presence in gracing this occasion. We thank you very much. I wish all of us a successful event and hope that it meets your expectations. Ladies and gentlemen, I thank you. Mungu ibariki SADC. Asante sana. Obrigado.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa naomba pia utambue uwepo wa Waziri wa Biashara, Utalii na Nishati wa Komoro.
Thank you so much, the outgoing chairperson of SADC Business Council, and in particular for the great work that you've done.
I'd now like to call upon the current chairperson of Tanzania Private Sector Foundation, Mr. Salum Shamte, to give his remarks. Karibu.
Your Excellency, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Madam Dr. Stergomena Tax, Executive Secretary of the SADC Secretariat, Honorable Ambassador Amina Salum Ali, Minister for Trade and Industry of the Revolutionary Government of Zanzibar, Honorable Innocent Bashungwa, Minister for Industry and Trade of the United Republic of Tanzania, Honorable Kabudi, Minister for Foreign Affairs and Regional Cooperation, Honorable Ministers and Deputy Ministers from all SADC countries, Madam Charity Mwiva, my chairperson of the SADC Business Council, distinguished members of the business community, government officials, and distinguished invited guests, members of the press, ladies and gentlemen, all protocols observed. On behalf of the Tanzania private sector, I would like to take this opportunity to welcome you and to thank you all for making time to participate in this historic engagement for our country and our SADC region. It is indeed an honor for us to host all the SADC countries in Tanzania, the land of Kilimanjaro, Serengeti, and Zanzibar. Special recognition and welcome to all of you who have traveled from the other 15 countries in the SADC region to come to Dar es Salaam. For those who last visited Tanzania when we hosted the SADC meetings in 2003, you will see remarkable change over the last 16 years. Your Excellency, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, I think on behalf of all the participants, I would like to thank you very much for taking time from your very busy schedule to grace the opening ceremony of this SADC Industrialization Week. Your Excellencies and distinguished guests, please allow me to briefly introduce the Tanzania Private Sector Foundation. TPSF was established in 1998 for the purpose of promoting private sector-led social and economic development in Tanzania. TPSF is the apex umbrella body for private sector organizations and corporate bodies in all sectors of the economy at all levels, small and large, formal and informal. It is the voice of the private sector and provides a platform for the private sector to engage with the public sector at the subnational, national, and international levels to address cross-cutting issues which touch the prosperity of the private sector. It is also the country's focal point for regional and international business councils. Your Excellencies and distinguished guests, the SADC region and indeed the African continent offers huge potential and opportunities to lift our people out of poverty.
The role and importance of the private sector in this endeavor cannot be overemphasized. And you would agree with me that this is really across all the SADC member states. The private sector creates over 90% of all jobs in SADC countries. It is the main source of investment and producer of goods and services, including food, government revenue, and foreign exchange earnings. Despite this important role, the private sector in Africa is still nascent, coupled with many challenges in doing business. This limits our role and potential in transforming the continent into a high-growth economic giant. For example, intra-African trade accounted for only 19% of total trade in 2018, compared with 59% in Asia and 69% in Europe. It is still more expensive to ship a container from one African country to another than importing it from, say, China, facing a lot of tariff and non-tariff barriers. According to the World Bank, basic services such as water, electricity, the internet, rail and road transport are 2 to 7 times more expensive for African businesses than for their Asian counterparts. We should also ask ourselves as a continent, why do we annually spend more than 30 billion US dollars to import food while we have 60% of all the arable land in the world? Why should an African country import rice from Asia while there's plenty of rice and potential to grow much more in Tanzania? It is critical for the private and the public sectors to work together in partnership to address the bottlenecks which hold us back. And all African countries can embrace the spirit of working together as one, removing the cross-border trade barriers and increase intra-African investments and trade. This gathering here today is the evidence of our commitment to strive to work together as a region and as a continent in order to create economies of scale, reduce geographic fragmentation, and focus on collaboration rather than wasteful competition. We are confident that by the end of this week, we will have recommendation which will move this agenda forward at speed. Your Excellency and distinguished guests, Tanzania is among the top five fastest growing economies in the whole of Africa, growing at around 7% per annum for the last decade. Tanzania offers massive opportunities in agriculture, livestock, fisheries, tourism, transport, logistics, manufacturing, mining, construction, and many other sectors. The fifth phase government, under the stewardship of His Excellency Dr. John Pombe Magufuli, is doing very well when it comes to addressing reforms needed to create a conducive investment and business environment. Apart from adopting a zero-tolerance corruption strategy, we have jointly successfully developed a blueprint for regulatory reforms to improve the investment and business environment, and its implementation has already begun. Once fully implemented, the blueprint will change completely The way Tanzania is facilitating entrepreneurs to do business. Tanzania is also massively investing in improving rail, road, and air infrastructure and the production of energy to support the industrialization drive. Through the reforms and public investment, the business environment is steadily improving, and coupled with our unique geographical positioning, our country is a very attractive investment destination. We welcome our brothers and sisters from SADC and beyond to join us in exploring areas of partnerships for investing in Tanzania and in the region in a collaborative win-win approach. We strongly urge the public-private sector players across the continent to rethink, unlearn competition, and embrace more collaboration. Let us work together in public-private partnerships for all endeavors, large and small, because together we will surely succeed. We again welcome our brothers and sisters from outside Tanzania to this SADC Industrialization Week and Conference, but don't make it all business. Enjoy yourselves by booking an unforgettable tour to the wonderful tourist attractions across this beautiful and peaceful country. Karibuni sana, and thank you very much for listening to me.
Thank you so much, the chairperson of Tanzania Private Sector Foundation, Mr. Salum Shamte, for highlighting some of the issues that are ongoing and, importantly, the opportunities and calling upon the participants to also enjoy their stay in Tanzania. I now like to call upon the Executive Secretary of SADC Secretariat, Dr. Stergomena Tax, to give her remarks. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda wa Zanzibar, Balozi Amina Ali, mawaziri wote na manaibu waziri wote walioko hapa, honorable ministers from SADC member states and deputy ministers, chairperson of the Business Council, SADC Business Council, Madam Charit, incoming chairperson of the Business Council, Mr. Shamte, members of the Business Council of SADC, Director Generals, Permanent Secretaries, Executive Directors from SADC member states, heads of regional and international organizations, members of the diplomatic corps, representatives of our private sector and the captains of the industry, SADC Secretariat staff, my team, distinguished delegates. May I also at this juncture not, sio kwa umuhimu, naomba niwatambue wazee wetu, Mzee Warioba, former Prime Minister of Tanzania, na Mzee Butiku, partners from the media, ladies and gentlemen. I'm deeply honored to deliver these introductory remarks to this gathering, attending the opening of the fourth Industrialization Week. Allow me to begin by thanking the government of the United Republic of Tanzania for accepting to host the fourth SADC Industrialization Week Being held here in Dar es Salaam, Bandari ya Salama. We are grateful to Your Excellency, your Mr. President, for accepting to officially open the SADC Industrialization Week despite your busy schedule. This demonstrates the commitment by the government of Tanzania and your commitment to the SADC development and integration agenda, and specifically industrialization. Your Excellency, our Industrialization Week this year is hosted under the theme, A Conducive Environment for Inclusive and Sustainable Industrial Development, Increased Intra-Regional Trade and Job Creation. The theme provides us another opportunity to highlight the importance of industrial development in SADC region and reflect on progress made and map the road ahead of us. The SADC revised the Regional Indicative Strategic Development Plan 2015-2020 frontloads industrialization as overarching priority of the region. Frontloading industrialization was premised on a clear understanding that it is only through technological and economic transformation that the aspiration of the founders of our region can be achieved. In fulfilling this imperative, our heads of state and government adopted SADC Industrialization Strategy and Roadmap 2015-2063 in 2014 in Vic Falls, Zimbabwe. Your Excellency, distinguished delegates, to realize the goals of the industrialization strategy and to take the SADC region to a higher transformational growth and developmental trajectory, we need to significantly increase the industrial capacity by promoting manufacturing and value chains. This has to be done through targeted initiatives, while also putting in place a conducive and enabling environment in terms of hard and soft infrastructure. This was explained in detail by Mr. Shamte. The Industrialization Week, therefore, provides an opportunity for us to look back and see how much ground we have covered since the industrialization strategy was adopted in 2014, and what needs to be done moving forward. The region can no longer afford to remain behind. We need to seize the opportunity at this critical moment to step up and take proactive steps in joining the global community, or else we risk being left behind. Since the region embarked on industrialization, steady progress continued to be recorded. Notable progress include profiling of value chains in pharmaceuticals, mineral beneficiation, and agro-processing. These are the three areas which SADC has prioritized. The mining vision will contribute the optimal and sustainable utilization of mineral resources across the region. It is, however, important to note that the realization of the profile value chains and their integration into global value chains require an enabling environment, including policy and legal framework, as already said, soft and hard infrastructure to facilitate efficient movement of goods, and soft infrastructure to support financial integration and the movement of services and persons, skills development and innovation, and energy to enhance productivity and the competitiveness. All this can only be done in partnership. Both private sector and the public sector must come together and ensure that indeed there is a conducive environment and the opportunities which are being created are utilized. The current energy demand as compared with energy generation capacity reserve margins and the planned outage leave the region with a deficit of 2,000 megawatts. We should be alive to the fact that products produced in SADC compete with products that are produced elsewhere that enter the SADC market. The high energy cost and the energy deficit increases the cost of production of SADC products. This disadvantages them in comparison to products produced elsewhere and imported into SADC region. In this regard, SADC commends the efforts by the government of the Republic of Tanzania under the leadership of His Excellency Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, to increase supply of affordable energy through the 2,115 megawatt Rufiji hydropower project. That will translate to lower cost of production and contribute to industrialization, not only in Tanzania, but also in the SADC region. The SADC member state will access I believe so, Your Excellency, access energy through the Southern African Power Pool Interconnector in excess of what will be generated. Allow me to emphasize this section in Swahili. Uendelezaji wa viwanda unahitaji mambo mengi sana. Moja ya vitu vinavyotakiwa ni kuwa na miundombinu stahiki, lakini pia ikiwa ni pamoja na umeme. Huwezi ukawa na viwanda na huwezi ukashindana kama hutakuwa na umeme unaokuwezesha kuzalisha kwa ufanisi, lakini pia kuzalisha kwa unafuu. Tunafanya biashara katika dunia ambayo imeunganika. Kwa hiyo hatuwezi kujifunga kwamba bidhaa zetu zitakuwa ni za Tanzania tu au ni za SADC, bado tutashindana na mataifa mengine. Kwa hiyo kuwa na miundombinu inayotuwezesha kusafirisha bidhaa zetu kama sasa hivi tunavyofanya katika reli, kuwa na umeme unaotakiwa ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama kwa niaba ya SADC naomba nitoe pongezi za pekee kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa umeme na kuendelea na mradi huu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunajua ni mradi wa Tanzania, lakini tunajua kutakuwa na ziada. Na katika SADC tuna power connector ambayo tuna imani kwamba ziada itaweza kuingia ili iweze kusaidia nchi nyingine. Ni ukweli kwamba kuna uhaba sana wa umeme katika SADC region. Nchi nyingi hazina umeme, kwa hiyo umeme umekuwa ni wa mgao, na hii ni kuangalia mbele. Kwa hiyo kwa kuangalia mbele, serikali ya Tanzania tuna imani na hii ndio maana ya ushirikiano. Lakini pia biashara ni pana. Biashara sio bidhaa za viwandani tu, biashara ni pamoja na bidhaa kama hizi. Your Excellencies, distinguished delegates, private sector is a critical partner to the SADC industrialization agenda. Development of the value chains and the infrastructure requires, among others, investment and capital from private sector. It is therefore gratifying to note that the SADC will witness a historical birth of the Business Council during this Industrialization Week. SADC recognized the role of private sector and value its contribution. This is evidenced in the ongoing partnership and structures that have been put in place for this purpose, including the Industrial Development Forum, which bring on board a number of players, including private sector and the SADC Business Council. Let us continue being partners with demonstrable and visible impacts. Let us not complain as private sector. Let us come up with solutions and let us work together. Complaining, we have complained a lot, but complaining without coming with solution doesn't help. The growing African market emanating from signature and the operationalization of the new African Continent Free Trade Area will expand the market of our goods and services. Nonetheless, concern remain on the slow pace of finalization of exchange of offers and the ratification of the tripartite COMESA EAC SADC Free Trade Area. May I call upon member states to finalize tariff negotiation ratification processes for the tripartite free trade area, a catalyst to the continental free trade area. May I also call upon the private sector to join hands in advocating for the operationalization of the COMESA EAC SADC Free Trade Area. While we advocate for the operationalization of the tripartite free trade area, let us utilize the trade opportunities created by SADC Free Trade Area, which is an integrated market of 16 countries with a combined population of 344 million and a combined GDP of about 2.5 billion. These figures are as 2016. So obviously there is an increase in terms of combined GDP and population. Member states through the SADC Free Trade Area are free to invest in any of the SADC member states, but also to trade free of tariff in any of the SADC member states. Allow me also to speak in Swahili in this area. Niwaombe tu Watanzania kwamba kutumia fursa hii ya kwamba summit inafanyika hapa, lakini pia Industrialization Week inafanyika hapa, kujaribu kuzitambua fursa zilizopo katika SADC na kuzitumia ipasavyo. Nimeeleza kwamba hili ni soko kubwa ambalo linajumuisha nchi 16 ambazo zina wananchi au watu wapatao milioni 344 na pato la taifa la pamoja la bilioni US dollars, dola za Kimarekani milioni 2.5. Kwa hiyo ni vizuri kuzitambua fursa hizi na kuzitumia ipasavyo. Wakati mwingine kunakuwa na vikwazo, tuwe wajasiri. Wizara ya Viwanda na Biashara ipo. Unapokumbana na vikwazo, tafadhali wasiliana na Wizara ya Viwanda na Biashara kueleza vikwazo unavyokumbana navyo ili tuweze kuvitatua. Ushiriki wetu kama nchi bado ni mdogo katika soko la SADC, lakini fursa zipo nyingi sana. Na fursa za kibiashara si fursa katika biashara bidhaa zinazotoka katika viwanda peke yake. Kuna fursa za huduma. Huu ni mwanzo tu. Katika mwaka huu kutakuwa na vikao si chini ya 30 vitakavyokuja nchini Tanzania. Kwa hiyo biashara ni pamoja na soko la huduma. Kwa hiyo tumieni soko la huduma kama sehemu ya biashara katika mwaka huu. Katika mikutano hii pia kutakuwa na majadiliano mbalimbali. Ni vizuri sisi kama Tanzania pia kujipanga na kuona kwamba fursa hiyo mnaitumia na kuweza kusukuma uendelezaji wa mtangamano, lakini mkitambua kwamba mnasukuma pia mkiwa wa Tanzania. Kuna fursa ya miundombinu kama nilivyosema, ni vizuri pia ikatambulika kwamba ni biashara. Utakapokuwa na reli ikaweza kuunganisha nchi mbalimbali, pia ni biashara kwako kama shirika, lakini ni biashara kwa wafanyabiashara wako kutoka ndani na kutoka nje. Private sector is a critical partner to SADC industrialization agenda. Development of value chains and infrastructure requires, among other, investment and capital from private sector. It is therefore gratifying, oh, sorry, the growing, sorry. The SADC Industrialization Week and the side exhibition bring together private sector and captains of industry. It provides an opportunity to build partnership that would foster cross-border business. It also offers an important platform for governments to engage the private sector on critical steps needed to leverage investment in infrastructure development, value chains, value addition, beneficiation, and manufacturing, and to contribute to the broader socio-economic objective. Let us take advantage of this forum and forge partnership. Recognizing that the frequency and severity of climate change events are likely to increase as the capacity of nature to self-regulate continues to weaken due to environmental degradation, there is need to ensure preparedness by, among others, guarding against environmental degradation that contribute to the devastating phenomena. The industrial sector is often blamed for contributing towards degradation of the environment. It is essential that as we industrialize, commitment to environmental sustainability is translated into action that will help member states to better prepare for climate-induced hazard in future. As I conclude, Your Excellency, allow me to once again thank Your Excellency, sir, for gracing this occasion, but more importantly, for the steps which you're taking, which will have a big impact in SADC integration agenda, together with impact on the economy of Tanzania. Allow me also to thank the Minister and staff of the Minister of Industry and Trade in collaboration with Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation of the United Republic of Tanzania for the hard work in preparing for this Industrialization Week. Let me also thank the Interim Secretariat of SADC Business Council for supporting the SADC Secretariat to prepare and make this event a success. While thanking the Interim Secretariat of the Business Council, let me also recognize the private sector and the captains of industry, the international community, civil society, the academia, and the youth present here. It is my hope that such show of cooperation will continue to punctuate our effort to industrialize and ultimately to achieve deeper regional integration. Mheshimiwa Shamte, you are taking over. Tunakuomba sana kwamba Interim Business Council ilikuwepo, lakini sasa tunazindua SADC Business Council. Ni matumaini yetu kwamba Business Council itakuwa na secretariat yake. Kwa hiyo katika mwaka huu nafikiri ni moja ya kazi kubwa ambayo tunakukabidhi ili uweze kuifanyia kazi. Tunaishukuru interim NEPAD kwa kuwa interim, lakini interim isije ikawa ni permanent. I submit. Thank you, Your Excellency.
Thank you so much, Dr. Tax, for actually telling us a bit of history around the SADC Industrialization Week And this is the fourth phase. And importantly, for encouraging us in particular to look for solutions so that at the end of the day, we do have and we are able to lower cost of production. And for the case of Tanzania, you called us upon to utilize the opportunities that are coming upon through the SADC Industrialization Week and importantly also the summit. Thank you so much.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba uniruhusu utambue uwepo wa Mr. Thabo Andrew Mkono, Waziri wa Maendeleo ya Uchumi, Mazingira na Utalii kutoka Jimbo la Limpopo, Afrika Kusini. Mheshimiwa Rais, sasa ni zamu ya mawaziri wa viwanda na biashara. Kwa heshima kubwa naomba sasa nimkaribishe Balozi Amina Ali, Waziri wa Biashara na Viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, atoe maelezo ya wizara yake. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, karibu.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Kabudi, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, ndugu yangu Bwana Bashige, waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na mawaziri wa SADC, Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa SADC, ndugu makatibu wakuu wote wa Tanzania na SADC, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, mama mwenyekiti Baraza la Sekta Binafsi la SADC, Bwana Salum Shamte, mwenyekiti Bodi ya Taasisi ya Sekta Binafsi, ndugu washirika wa maendeleo, viongozi wote waliopo hapa wanaongoza sehemu za vyombo vya ulinzi na usalama na sehemu zingine mbalimbali, pamoja na wafanyabiashara wetu, wazee wetu waliofika hapa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tukaweza kukutana asubuhi hii tukiwa wenye furaha katika hafla hii adhimu ya ufunguzi wa maadhimisho na maonyesho ya 4 ya wiki ya viwanda kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ya SADC. Pili, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii nikikushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maadhimisho na maonyesho haya. Uwepo wako katika shughuli hii leo kunadhihirisha upeo wako wa kuona mbele, hamasa yako na msimamo wako thabiti wa kutuletea Tanzania ya viwanda na kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana na hongera sana. Mheshimiwa Rais, uchumi wa viwanda ni mtambuko, yani cross cutting, kwani kufanikiwa kwake kunategemea sana kuimarika kwa sekta nyingine kama vile elimu ya sayansi, teknolojia, uhandisi na maendeleo ya tafiti, research and development katika nchi. Kwa kulitambua hili, Mheshimiwa Rais, uliamua kuongeza bajeti kwa Wizara ya Elimu ili kumwezesha kila Mtanzania kupata elimu bila ya malipo na hivyo kutoa fursa kwa vijana wetu wengi zaidi waweze kupata elimu ya juu inayolenga shabaha ya kuwa na taifa lililoendelea kiviwanda na kuongeza ajira na kuwa na uchumi imara. Tunakushukuru sana, tunakupongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wahenga wamesema asiye na macho haambiwi tizama, lakini ukweli utabaki ukweli, na kwamba sote tunashuhudia jinsi unavyopambana katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na miundo bora kabisa katika bara la Afrika kama vile ujenzi wa reli ya kisasa SGR na ujenzi wa barabara za viwango vitakazounganisha mikoa yote ya Tanzania. Nchi nyingi zilizoendelea waliimarisha miundombinu na kuungana nchi nzima ili kuhudumia nchi za jirani na kukuza biashara na viwanda kutoka bidhaa za ndani na za nchi za jirani na nje kabisa ya Afrika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza kwa uamuzi wako huo na tunakuunga mkono kwa sababu tunakuona na tunaona tunakoelekea. Ndugu zetu wa SADC, mnakaribishwa kuona maendeleo yetu na tuko tayari Tanzania kuwahudumia. Lakini pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wako wa mfano. Mheshimiwa Rais, wataalamu wanaamini katika utatu, yani 3 E's. Kwanza ni energy, yani nishati, mazingira environment na uchumi. Kwamba ili uweze kuendelea kiuchumi na kuwa na jamii yenye furaha na ustawi endelevu, ni lazima uwekeze kwenye nishati, kwenye mazingira bora na kuongeza kipato. Moja kati ya changamoto kubwa kabisa inayozorotesha maendeleo ya viwanda katika nchi nyingi za jumuiya ya SADC ni udhaifu wa miundombinu yake pamoja na uhaba wa nishati. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa uthubutu na kwa ujasiri kutekeleza lile wazo la muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kujenga bwawa kubwa la aina yake ya kutoa umeme ili kutuwezesha kujihakikishia nishati ya umeme na ya uhakika na kutunza mazingira yetu. Uamuzi wako huu, Mheshimiwa Rais, umeongeza uhakika wa nishati sio tu kwa Tanzania bali Mheshimiwa Rais kwa Afrika nzima. Sasa tumejiunga na wazalishaji wakubwa wa nishati Afrika. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuanza kutekeleza sera na mikakati yetu kujitetea maendeleo, suala la ulinzi na usalama ni la muhimu, lina umuhimu wa kipekee ambalo wewe pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein mnashirikiana kikamilifu katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Na sisi wananchi tuna imani na matarajio makubwa sana kwa uongozi wenu, na Tanzania na Zanzibar ya viwanda inawezekana. Ndugu zetu wa SADC, Tanzania itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Mheshimiwa Rais, mimi si msemaji wa siku hii ya leo, nimetakiwa kuamkia na kutoa salamu fupi, lakini nimeona niyaseme haya ili kufikisha ujumbe kwa wenzetu, wageni wetu, ndugu zetu, wapenzi wetu, wakati tukiwa katika tukio hili muhimu sana ambalo linatarajiwa kutokea tena nchini kwetu baada ya miaka 15 ijayo. Kabla ya kumalizia kutoa salamu zangu, naomba kwa mara nyingine tena nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu kwa uongozi wenu mahiri hadi kufikia siku hii ya leo ambapo maadhimisho na maonesho ya 4 ya siku ya viwanda yanatarajiwa kufunguliwa rasmi. Pia naomba niwashukuru na wapongeze sana makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na wataalamu wetu wote wa serikali ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao wamefanya kazi kubwa kuandaa shughuli hii. Natambua haikuwa kazi rahisi, lakini Watanzania tukiamua, Mheshimiwa Rais, tunaweza. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais, nasema asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Amina Ali, Waziri wa Biashara na Viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, sasa ni zamu ya kupata maelezo kutoka kwa Waziri wa Viwanda na Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Mbunge, Waziri wa Viwanda na Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atoe maelezo ya wizara yake na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza na mkutano huu.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mama yetu, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Amina Ali, Waziri wa Viwanda na Biashara wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa mawaziri, Wote kutoka nchi za SADC, waheshimiwa manaibu waziri, Mheshimiwa Suleiman Sadik, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Mazingira. Natambua uwepo wa Mheshimiwa makamu mwenyekiti Kanali Masudi wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu wote kutoka nchi za SADC, Charity Mwiya, mwenyekiti wa SADC Business Council, Dr. Stergomena Tax, katibu mtendaji wa SADC, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Bwana Salum Shamte, mwenyekiti bodi ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF, Bwana Peter Vandel, katibu mtendaji baraza la sekta binafsi la SADC, washirika wa maendeleo, Bwana Patel, mwenyekiti wa Confederation of Tanzania Industries CTI, Bwana Ali Mfuruki, mwenyekiti wa CEO Roundtable Tanzania, Bwana Albert Mchanga, kamishina wa viwanda na biashara, Kamisheni ya Umoja wa Afrika AU, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari ya asubuhi. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa salama wa afya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama ndugu zetu kutoka nchi za SADC na duniani kote kuja kuhudhuria wiki ya viwanda vya SADC hapa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana, karibuni Dar es Salaam, famously known as the Haven of Peace. Tunawakaribisha sana. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako siku hii muhimu ya uzinduzi wa maadhimisho na maonyesho ya nne ya wiki ya viwanda vya SADC yanayoanza leo tarehe 5 na kumalizika tarehe 9 Agosti mwaka 2019. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kukubali kutenga muda na kuja kutufungulia maadhimisho na maonyesho haya ya jumuiya yetu ya SADC. Tumefarijika sana na uwepo wako mahali hapa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa ninaomba kukujulisha kuwa maandalizi ya maadhimisho na maonesho ya nne ya wiki ya viwanda ya SADC kwa mwaka 2019 yameenda vizuri na yameshirikisha kikamilifu wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa namna ya kipekee kabisa, ninaomba nikushukuru wewe binafsi, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu viongozi kwa uongozi wenu mahiri katika hatua zote za maandalizi. Ninaomba pia kuwashukuru makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na wataalamu wetu wote ambao wamehusika katika maandalizi ya maadhimisho na maonyesho haya. Tunawashukuru sana. Ninaomba pia kutumia nafasi hii kuishukuru Secretariat ya SADC kwa ushirikiano mkubwa ambao wameutoa kwetu katika hatua zote za maandalizi. Nashukuru pia uongozi wa kituo cha mikutano cha AIC kwa namna ambavyo wameshirikiana nasi katika maandalizi. Na vishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo wamekuwa bega kwa bega na sisi tangu tulipoanza maandalizi haya. Nawashukuru Tanzania Port Authority, Puma Energy Tanzania, TTCL, Vodacom, Tigo, Timea, CRDB, TANAPA, TPSF na wadau wengine wote kwa ujumla wao ambao kwa namna moja au nyingine wamejitolea kwa hali na mali kufanikisha mkutano huu. Tunawashukuru sana. Naomba pia kutumia nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari na vyombo vyetu vya habari kwa namna walivyosimamia kikamilifu swala la kuelimisha umma kuhusu maadhimisho na maonyesho haya. Wamefanya kazi nzuri sana Mwitikio wa wananchi umekuwa wa kuridhisha. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, chimbuko la maadhimisho na maonyesho ya wiki ya viwanda vya SADC ni maelekezo mliyoyatoa kwenye mkutano wenu wa wakuu wa nchi na serikali uliofanyika mwezi Agosti mwaka 2015 mjini Mbabane, Eswatini. Katika maelekezo hayo, pamoja na mambo mengine, mlizitaka nchi wanachama kutekeleza kwa vitendo mkakati wa viwanda wa SADC wa mwaka 2015 hadi mwaka 2063. Katika kutekeleza maelekezo hayo mlioyatoa, Baraza la Mawaziri la SADC lililokaa mwezi Machi 2016 lilielekeza Sekretarieti ya SADC kushirikiana na sekta binafsi kuandaa mpango wa kutekeleza kwa vitendo mkakati wa viwanda wa SADC. Katika kikao hicho, pamoja na masuala mengine, ilikubalika kuwa maadhimisho na maonyesho ya wiki ya viwanda kila mwaka yafanyike kwa mwenyeji na mwenyekiti wa mkutano wa wakuu wa nchi na serikali. Baada ya makubaliano hayo, maadhimisho ya kwanza ya maonyesho hayo yalifanyika nchini Eswatini mwaka 2016, ya pili yalifanyika nchini Afrika Kusini mwaka 2017 na ya tatu yalifanyika nchini Namibia mwaka 2018. Mwaka huu Tanzania tumepewa heshima kubwa ya kuandaa maadhimisho ya nne. Maonyesho yanafanyika katika kipindi muhimu sana ambapo nchi zetu za SADC zimeweka msisitizo mkubwa katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Ni dhahiri serikali yako imekuwa ikiusimamia ujenzi wa uchumi wa viwanda kwa umahiri mkubwa na matokeo yake yanaonekana wazi kwa wananchi na kwa jamii ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa miradi mikubwa ya ujenzi wa reli ya kisasa, kufufua shirika letu la ndege ATCL, miradi ya kufua umeme wa uhakika na ujenzi wa bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Mheshimiwa Rais, jitihada hizi za serikali zikiambatana na utekelezaji wa blueprint zinazidi kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza hapa Tanzania. Na mazingira haya wezeshi ambayo tunazidi kuyaboresha, Mheshimiwa Rais, ni kwa ajili ya sekta yetu binafsi, lakini kwa ajili ya our brothers and sisters kutoka kwenye nchi za SADC kutumia Tanzania kama nchi ya kuzalisha bidhaa na huduma mbalimbali kwa ajili ya nchi zetu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kuendelea kusukuma mazingira ya wezeshi yawepo. Kwa hiyo natoa wito kwa CTI, TPSF, CEO Roundtable, TCIA, amkeni, tumieni wiki ya viwanda vizuri ku leverage na ku network na wenzetu kutoka nchi za SADC ili tuzidi kuitumia Tanzania na mikakati mizuri na miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya tano tunaendelea kuiweka ili wenzetu mshirikiane nao kuhakikisha tunatumia vizuri hii miundombinu na Tanzania inakuwa ni nchi ya uzalishaji kwa ajili ya wananchi wetu wa nchi za SADC pamoja na dunia. Mheshimiwa Rais, maadhimisho na maonyesho ya wiki ya viwanda vya SADC hutoa fursa kwa wazalishaji kuonesha bidhaa zinazotengenezwa katika viwanda vilivyopo katika nchi wanachama wa SADC. Hivyo, maonyesho haya hutumika kuonesha kwa vitendo maendeleo ya viwanda ndani ya jumuiya yetu, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati na mpango wa kuendeleza viwanda wa SADC. Maonyesho haya hutoa pia fursa kwa washiriki kubadilishana uzoefu, taarifa mbalimbali na kukuza mahusiano endelevu ambayo ni muhimu katika kuimarisha jumuiya yetu ya SADC kiuchumi. Maonesho huenda sambamba na midahalo yenye mada mbalimbali ambazo hutoa nafasi ya kujadili fursa na changamoto na pia kuhamasisha zaidi wadau kushiriki katika shughuli za maendeleo ya viwanda na biashara ndani ya jumuiya. Mheshimiwa Rais, napenda kufahamisha kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya ya nne ya wiki ya viwanda ya SADC kwa mwaka 2019 ni A Conducive Environment for Inclusive and Sustainable Industrial Development, Increased Intra-Regional Trade and Job Creation, ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni mazingira wezeshi kwa maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda, Ongezeko la biashara na ajira kikanda. Kauli mbiu hii imezingatia malengo ya mkakati wa uendelezaji viwanda wa SADC ambao unazingatia uendelezaji viwanda, ukuzaji wa biashara ndani ya jumuiya na uzalishaji ajira. Aidha, kauli mbiu hii inaendana pia na malengo yaliyomo katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, mpango mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya viwanda, yani Integrated Industrial Development Strategy 2025, na mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla Tanzania imekuwa ikifanya vizuri katika biashara ndani ya SADC. Takwimu zinaonyesha kuwa mauzo ya Tanzania kwenda nchi za SADC kwa mwaka 2018 yalikuwa dola za Marekani milioni 999 na senti 64 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 877 na senti 8 mwaka 2017. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 12.16. Wakati huo uingizaji wa bidhaa kutoka SADC uliongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 600.64 hadi kufikia dola za Marekani milioni 604.32 mwaka 2018, sawa na ongezeko la asilimia 0.61. Mheshimiwa Rais, pamoja na takwimu hizi bado kuna fursa kubwa kama waliotangulia kusema intra trade, yani kufanya biashara baina ya nchi za Afrika, bado kuna fursa kubwa lakini hatujazitumia. Ni matumaini yangu kwamba kupitia wiki ya SADC hapa Tanzania tutatumia muda mzuri kuweka mikakati na kujadili zile changamoto na bottlenecks zilizopo ili kuzifungua kuweza kuongeza Afrika kufanya biashara baina ya sisi na kuongeza hizi takwimu. Baadhi ya bidhaa muhimu ambazo Tanzania inauza SADC ni pamoja na madini mbalimbali kama vile tanzanite na dhahabu, bidhaa za kilimo kama vile chai na kahawa, bidhaa za viwandani kama vile plastiki, sigara, saruji, marumaru na madawa na vifaa tiba. Bidhaa ambazo Tanzania inanunua kwa wingi kutoka nchi za SADC zinahusisha magari, mbegu za mahindi, gesi, mabati, vilainishi yani lubricants, bia na sukari. Bidhaa hizo zinatoka zaidi katika nchi za Afrika Kusini, Zambia, Mauritius na Malawi. Mheshimiwa Rais, Tanzania inanufaika pia na miradi mbalimbali ya ushirikiano inayotekelezwa katika nchi za SADC, hususan miradi inayounganisha nchi jirani. Miradi hii ni kama vile mradi wa maendeleo ya nishati ya umeme unaounganisha Tanzania na Zambia, mradi wa vituo vya pamoja vya forodha vya mpakani kati ya Tanzania na Zambia eneo la Tunduma, na kati ya Tanzania na Malawi eneo la Nakonde, mradi wa maendeleo ya maji na uendelezaji wa bonde la Mto Songwe, mradi wa daraja la umoja kati ya Tanzania na Msumbiji na uimarishaji wa miundombinu ya reli ya Tazara na bandari. Mheshimiwa Rais, hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua za kuboresha shirika letu la usafiri wa anga zitaendelea kukuza na kuimarisha zaidi ushirikiano na biashara ya Tanzania na jumuiya kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno hayo ya utangulizi, ninaomba sasa kujulisha kuwa jumla ya washiriki wapatao 3001 kutoka nchi za SADC ikiwemo Tanzania wanashiriki katika kuonyesha na katika midahalo mbalimbali. Jumla ya waonyeshaji yani exhibitors ni 1576 ambapo Watanzania ni 1404, waliotoka nje ya Tanzania ni 172. Maeneo ambayo yanatumika katika maonyesho haya ni eneo lililoko mbele ya ukumbi huu wa mikutano ambalo Mheshimiwa Rais umepata kulitembelea, lakini pia eneo la Karimjee na eneo la viwanja vya Gymkhana. Ni matumaini yetu kuwa wazalishaji, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla watatumia ipasavyo fursa mbalimbali zinazotokana na maonyesho haya. Bado tunaendelea na zoezi la kuhamasisha wananchi na wadau wengine kwa ujumla kuchangamkia fursa hizo ambazo tunaamini kuwa zitaongeza ari ya kufanya vizuri zaidi katika uendelezaji viwanda na biashara ndani ya jumuiya. Mheshimiwa Rais, napenda pia kufahamisha kuwa katika programu ya maadhimisho na maonesho kutakuwa na mijadala mbalimbali itakayohusu masuala kadhaa ya uendelezaji viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, siku ya Ijumaa tarehe 9 Agosti, wageni wetu watapata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda nchini. Jumla ya viwanda vitakavyotegemea kutembelewa ni 20 ambapo 14 ni vya Tanzania bara na 6 ni vya Zanzibar. Ziara hiyo inalenga kutoa nafasi kwa wageni wetu kushuhudia na kujifunza zaidi kuhusu juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 kwa kushirikiana na sekta binafsi nchini na ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema maneno haya, kwa heshima kubwa ninaomba sasa nikukaribishe uongee na wananchi wa nchi za SADC kupitia hadhara hii na hatimaye kutufungulia rasmi maadhimisho na maonesho haya ya wiki ya viwanda ya SADC kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa viwanda na biashara, akimalizia hotuba yake sasa na kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, tukae. Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa SADC, waheshimiwa mawaziri wa viwanda na biashara wa SADC mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashungwa, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wengine mlioko ndani ya SADC ambao mko kwenye mkutano huu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa watendaji kutoka Secretariat ya SADC, ndugu washiriki wa wiki hii ya viwanda kutoka nchi za SADC, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa Mzee Butiku pamoja na Mzee Warioba, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, wawakilishi wa sekta binafsi ndani ya SADC, waheshimiwa wageni wengine wote, mabibi na mabwana, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda niwashukuru waandaaji wa wiki hii ya viwanda kwa kunialika kuja kufungua maadhimisho haya ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC. Ninawashukuru sana pia kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kupitia wizara yetu ya viwanda na biashara. Kwa kweli hii ni heshima kubwa kwa Tanzania. Asanteni sana. Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kuwakaribisha sana wageni wetu wote hapa nchini, hususan kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni mahali salama au mahali pa amani. Hivyo basi hapa mpo kwenye mikono salama, na wasi mjisikie mpo nyumbani. Tanzania ni nyumbani kwenu. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, sekta ya viwanda ni muhimili muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote. Viwanda ni muhimu katika kukuza uchumi. Viwanda ni muhimu katika kupambana na umaskini pamoja na kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Viwanda ndivyo vilivyochochea ukuaji uchumi na kuyaletea utajiri mkubwa mataifa yaliyoendelea ikiwemo Marekani, Japani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na kadhalika. Aidha, tumeshuhudia kwenye miaka ya hivi karibuni nchi za Asia ambazo kwenye miaka ya 1960 na miaka ya 1970 tulikuwa na viwango vinavyoshabihiana kimaendeleo kama vile China, India, Korea ya Kusini, Malaysia, Thailand, Vietnam na kadhalika. Nazo zimepiga hatua kubwa kimaendeleo kupitia sekta ya viwanda. Kwa ujumla, historia ya mataifa yaliyoendelea inatufundisha kwamba hakuna njia ya mkato kufikia mapinduzi ya kiuchumi, ni lazima tupitie kwenye mapinduzi ya viwanda. Indeed, it is my firm convictions that industrialization forms part of their major preconditions for economic takeoff in Africa. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, Licha ya umuhimu wa viwanda katika maendeleo ya nchi zetu, mchango wa sekta ya viwanda katika nchi nyingi za Afrika na SADC bado ni mdogo sana. Sekta hii inachangia wastani wa 10% tu ya pato la taifa, na katika jumuiya yetu ya SADC inachangia 11% pekee. Aidha, kwa sasa mchango wa bidhaa za viwandani za Afrika duniani ni chini ya 3%, na hii ni kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, na nimemwona mwakilishi wa benki ya African Development Bank yuko hapa. Ingawa katika miaka ya karibuni kumekuwa na msukumo wa kukuza sekta ya viwanda barani Afrika, kiwango cha ukuaji wa sekta hii bado ni kidogo sana. Waheshimiwa viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, kwa sababu ya kutokuwa na viwanda, nchi za Afrika zimebaki kuwa maskini. Tumeendelea kuwa wazalishaji wa malighafi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, na huu ndio ukweli. Na kwa kuwa malighafi hizi hazijaongezewa thamani, tunaziuza kwa bei ndogo sana. Kwa sasa inakadiriwa kuwa 62% ya mauzo ya nje kutoka barani Afrika ni bidhaa ghafi, yani primary goods. Hiki ndicho kiwango kikubwa kabisa ikilinganishwa na mabara yote. Mara nyingi wanunuzi wa bidhaa ghafi ndio wanunuzi wa bei, ndio waamuzi wa bei, kwani wasipozinunua hatuna kwa kuzipeleka. Mwenendo huu ndio umewadidimiza sana wakulima wetu kutokana na kutotabirika kwa bei. Kwa upande mwingine, nchi zetu zimeendelea kuwa waagizaji wa bidhaa za viwandani kutoka nje, na bidhaa hizo zinazotokana na malighafi zetu huuzwa kwa bei kubwa sana. Waamuzi wa bei ni hao hao wenye viwanda. Kwa maneno mengine, sisi hatuna nguvu ya kupanga bei ya mazao ghafi yetu, lakini pia bei ya bidhaa tunazoagiza kutoka nje. Hatuna kabisa nguvu kwenye soko. Huu nao ndio ukweli. Aidha, nchi za Afrika zimebaki kuwa wazalishaji wa nguvu kazi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, yani labor exporter. Sisi sote tu mashuhuda wa vijana wetu wengi wanaotafuta kila mbinu kuikimbia Afrika na kwenda Ulaya au Marekani, hata kwa kuhatarisha maisha yao. Zaidi ya hayo, kutokana na kutokuwa na viwanda, urari wa biashara kati ya Afrika na mabara mengine umekuwa sio mzuri. Kwa mfano, mwaka 2017 thamani ya biashara kati ya Afrika na Umoja wa Ulaya, European Union, ilikuwa euro bilioni 280, lakini sisi tulinunua bidhaa za euro bilioni 149 kutoka Ulaya na tukawauzia bidhaa za euro bilioni 131. Hata hivyo, 60% ya bidhaa tulizowauzia zilikuwa ghafi. Sababu kubwa ya urari wa biashara usio sawa ni kwamba sisi tunauza bidhaa ghafi ambazo thamani yake ni ndogo sana. Mathalani, kilo moja ya kahawa ghafi kwenye soko la dunia ni takribani dola ya Marekani 1.5 hadi dola 3. Lakini ili kununua kilo moja ya kahawa iliyosindikwa unalipa wastani wa dola 10 hadi 15. Na hii inathibitisha kwamba Africa produce what it does not consume and consumes what it does not produce. Ni lazima tubadilike mwelekeo huu. Africa must produce, process as well consume. Ndugu zangu viongozi, vile vile kwa sababu ya kukosekana kwa viwanda, biashara miongoni mwa nchi za Afrika, intra-Africa trade ambayo imezungumzwa pia na viongozi waliotangulia, imebaki kuwa ndogo sana, ni chini ya 20%, wakati Latin America ni wastani wa 30%, Asia ni 40%, Ulaya ni zaidi ya 60%, Na kwenye jumuiya yetu ya SADC ni asilimia 22 tu. Huu ndio ukweli. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, ni dhahiri kwamba katika mazingira kama haya kuna upotevu mkubwa wa fedha za kigeni, kwani fedha zetu nyingi tunazitumia kuagiza bidhaa kutoka nje badala ya kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo inayoweza kutokomeza umaskini. Kwa maana pana, ukosefu wa viwanda unaifanya Afrika iendelee kuwa na uchumi tegemezi na hivyo kubakia ndani ya mduara wa umaskini, yani the vicious circle of poverty. Hii ndiyo gharama ya kutokuwa na viwanda. Na hapa nimetoa mfano michache kuwadhihirishia kuwa mapinduzi ya viwanda ni njia ya lazima kuipitia kuelekea ukombozi wa kweli kiuchumi. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kwa kuzingatia hayo yote, napenda kutumia fursa hii kuzipongeza nchi zote wanachama wa SADC kwa kuanza kuchukua hatua mbalimbali za kukuza sekta ya viwanda, hususan kupitia mkakati wa SADC wa maendeleo ya viwanda, yani the SADC Industrialization Strategy and the Roadmap 2015 up to 2063. Mkakati huu umejengwa katika nguzo kuu tatu. Kwanza, maendeleo ya viwanda kama kichocheo cha mageuzi ya kiuchumi na kiteknolojia. Pili, kuongeza ushindani wa bidhaa za viwandani, na tatu, kutumia mtangamano wa kikanda na jiografia yetu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda na ya kiuchumi. Nina matumaini makubwa kuwa endapo mkakati huu utatekelezwa ipasavyo, sekta ya viwanda itakuwa kwa kasi kubwa kwenye ukanda wetu. Nipongeze pia SADC kwa kufikia uamuzi wa kuwa na wiki ya viwanda. Huu ni utaratibu mzuri kwa kuwa unatoa fursa kwa wadau na viwanda kutoka sekta ya umma na binafsi kukutana na kujadiliana kuhusu namna mbalimbali za kukuza na kustawisha sekta ya viwanda kwenye nchi zetu. Nimefurahi sana kusikia kuwa wawakilishi wa taasisi na viwanda mbalimbali kutoka nchi wanachama wa SADC mnashiriki maadhimisho na maonyesho haya. La muhimu zaidi, wiki ya viwanda ya SADC ni fursa ya kubadilishana uzoefu miongoni mwa wadau kuhusu utekelezaji wa mikakati ya miaka 49 ya uendelezaji wa viwanda katika jumuiya yetu kuanzia mwaka 2015 hadi 2063. Nafahamu kuwa haya ni maadhimisho ya nne ya wiki ya viwanda ya SADC, ambapo ya kwanza yalifanyika nchini Eswatini mwaka 2016, ya pili yalifanyika Afrika Kusini mwaka 2017 na ya tatu yamefanyika nchini Namibia mwaka jana wa 2018. Maadhimisho haya ya nne yamebeba kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi kwa maendeleo endelevu na jumuishi ya viwanda, kukuza biashara na ajira ndani ya jumuiya, yani a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. Bila shaka hii ni kauli mbiu mwafaka kabisa wakati huu ambapo mataifa yetu yanafanya jitihada za kuondoa vikwazo mbalimbali vya uwekezaji hususan katika viwanda na kuhamasisha ushiriki mpana zaidi wa nchi ikiwemo sekta binafsi. Na nimefurahi kuona sekta binafsi inawasilishwa vizuri kwenye wiki hii. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, kutokana na jitihada hizi zilizoanzishwa na SADC, mafanikio mbalimbali yameanza kupatikana. Mathalani, mwaka 2016 sekta ya viwanda ilikuwa kwa asilimia 2.6 ikilinganishwa na asilimia 1.5 mwaka 2015. Mchango wa sekta ya viwanda kwenye nchi za SADC pia umeanza kuongezeka. Zaidi ya hapo, na umuhimu zaidi ni kwamba kutokana na jitihada hizi ikiwemo mabadiliko ya kisera, hamasa ya ujenzi wa viwanda kwenye nchi wanachama imeongezeka. Mathalani, kwa upande wetu sisi Tanzania, Hivi sasa tumeweka mkazo mkubwa katika ujenzi wa viwanda, hususan vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi nchini na pia ambazo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini. Kwa kipindi cha miaka mitatu cha serikali ya awamu ya tano, ukijumlisha viwanda vikubwa na vidogo, zaidi ya viwanda vipya 4,000 vimeanzishwa. Nimefurahi kuwa kwenye ratiba tumepata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda, lakini nimeambiwa vingine viko mbali kidogo na maeneo haya tunayofungulia. Lakini pia kule Zanzibar nako kuna viwanda kadhaa ambavyo vimefunguliwa. Tunashukuru sana SADC. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, ni wazi kuwa bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha sekta ya viwanda inazidi kukua na kuleta mageuzi ya kiuchumi katika nchi zetu. Hivyo basi, ujumbe wangu kwenu na kwa nchi wanachama wa SADC ni huu ufuatao. Kwanza, tuweke kipaumbele kwenye uhawishaji wa teknolojia ya viwanda ndani ya jumuiya yetu na ndani ya Afrika, yani intra-regional and intra-Africa technology transfer, kabla ya kwenda mbali. Sanjari na hii tuuziane malighafi na bidhaa zingine miongoni mwetu ili tukuze mtaji na kuendeleza viwanda ndani ya jumuiya na bara letu kwa ujumla. Kama Namibia wanahitaji mahindi, tuwapelekee mahindi. Kama South Africa wanahitaji korosho, tuwapelekee korosho, tusiziagize mahali pengine. Kama kuna magari yanahitaji kununuliwa kutoka South Africa kuja Tanzania, tuyanunue. Kama ni sukari inatoka Mauritius inakuja Tanzania, tuinunue Mauritius badala ya kununulia kwingine. Ile market ya watu milioni 350 ndani ya SADC, tutakuwa tumejenga uchumi ndani ya SADC countries. La pili, tujikite kwenye kukuza na kuendeleza ubunifu wa watu wetu pamoja na kuhamasisha matumizi ya teknolojia rahisi, simple technology. Tuna vijana wengi wenye vipaji vikubwa katika sayansi na teknolojia, lakini badala ya kutumia sayansi na teknolojia hii tunakimbilia kwenye mataifa ya mbali na kununua teknolojia kwa gharama kubwa, wakati mwingine isiyosawiri mazingira yetu na mahitaji yetu. Sambamba na matumizi ya teknolojia rahisi ya viwanda, tuhimize zaidi uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, kwani hivyo ndivyo vinavyogusa watu wengi zaidi katika mataifa yetu. Tutambue kuwa viwanda vidogo ndivyo hukua na kuwa viwanda vikubwa. Tatu, tuelekeze jitihada zaidi katika kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza sekta ya viwanda. Mazingira haya ni pamoja na nishati ya umeme ya kutosha na ya bei nafuu na ya uhakika na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mathalani, hapa nchini tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa umeme wa maji utakaozalisha megawatts 2115 kwenye bonde la mto Rufiji. Katika sekta ya usafiri na usafirishaji tunajenga reli ya kisasa kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge railway, kuanzia Dar es Salaam kupitia Dodoma hadi magharibi mwa Tanzania. Baadaye tutaiunganisha nchi za jirani hadi Rwanda na Burundi. Hali kadhalika tunajenga barabara, bandari na viwanja ambavyo vingi vimezungumzwa na wale walionitangulia. Nne, tushughulikie vikwazo vyote vinavyochelewesha maendeleo ya sekta ya viwanda. Ndani ya SADC na ndani ya Afrika tunawekeana vikwazo visivyo vya maana ambavyo havifacilitate biashara miongoni mwetu. Katika mataifa yetu tuna utitiri wa taasisi za udhibiti, utitiri wa kodi, utitiri wa tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani na kadhalika. Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa ili tufacilitate biashara ya viwanda katika nchi zetu. Tano, tuhimize sekta binafsi kwenye nchi zetu kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Sekta binafsi ndio wahusika wakuu katika kujenga viwanda. Jukumu la serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Hivyo changamkieni Fursa zilizopo na sekta binafsi za SADC ziache kulalamika, ziendelee na challenge na kuzitatua challenge. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. They have to face the challenge instead of complaining every day and then. Message sent and delivered. Ndani ya nchi za SADC kuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye viwanda. Tuna madini. Kila nchi karibu kuna madini. Ukienda Namibia kuna madini, South Africa kuna madini, Zambia kuna madini, Tanzania kuna madini, hata Zanzibar kuna madini ya chumvi na kadhalika. Kila mahali kuna madini, kuna madini ya mafuta, kuna madini ya gesi. Kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Soko letu ni kubwa likiwa na zaidi ya watu milioni 350. Tulichangamkie. Tukilitumia vizuri soko hili, nina uhakika nchi ndani ya SADC uchumi wake utapanda sana sana sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha, napenda kuwashukuru tena watendaji wa Secretariat kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa maadhimisho haya. Lakini pia nawahimiza mfanye majadiliano yenu kwa uwazi kabisa bila kuficha. Matokeo ya majadiliano na maazimio yetu yatakuwa na manufaa makubwa kwa nchi wanachama wa SADC. Mjielekeze kwenye masuala mahususi yanayoweza kuleta mageuzi. Tusiishie kwenye maneno na makablasha tu. Waafrika tumechelewa sana. Hivyo tunapaswa kukimbia wakati wengine wakitembea. Mwisho kabisa, nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii, ikiwemo mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, fukwe nzuri, maeneo ya kihistoria na kadhalika. Na wasii mtenge walao muda kidogo mtembelee vivutio hivi. Baada ya kusema hayo, natamka kuwa maadhimisho ya 4 ya wiki ya viwanda vya SADC yamefunguliwa rasmi, na watakieni majadiliano na maazimio mema, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa tuketi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, one of the activities that we always undertake during the SADC Industrialization Week is to launch the Business Council, and that is the event that will follow. I'd like to call upon the outgoing chairperson of the SADC Business Council, together with the incoming chairman of the SADC Business Council, to stand, to go downstairs and stand as a sign. Yes. Karibu, Mr. Shamte and Charity. And they will, together, in front of the president, please. So I'm asking you to just step down. You can step down and stand at the front. Yes, please. We've heard from Charity the amazing work that the Business Council undertakes. And the shake of hands that they're going to do right now in front of our president is a sign of handing over. And we will also be having the IT team, please. There will be a video that is officially showing the handover from SADC Business Council Chairperson, Charity, to Mr. Salum Shamte. And everybody in the room, while they're shaking hands, I would ask you to put your hands together, please. Thank you so much for handing over. I understand there are documents that will be handed to Mr. Shamte, and Charity has offered to help during the transition. Thank you so much, Mr. President.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya makabidhiano hayo, kwa heshima kubwa, ratiba inayofuata sasa ni picha za ukumbusho, na tutaanza. Picha ya kwanza itakuwa ni waheshimiwa mawaziri wote kutoka nchi za SADC pamoja na manaibu mawaziri. Tunaomba utapita hapa nyuma, tutasimama huko nyuma ya meza kuu, nyuma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. All ministers from SADC countries, please, and the deputy ministers.
Tunaweza kusema while that is going on, tunaomba au wengine waweze
Yeah, naomba wakati picha inaendelea, SADC Secretariat will follow, please get ready. SADC Secretariat. Thank you so much. SADC Secretariat. Naomba sasa Secretariat ya SADC. Okay, SADC Secretariat.
kutoka on the
Yeah. Alafu nitaomba wakati kutoka tutatoka upande ule wa kushoto. Naomba makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu pamoja na watendaji wote wa serikali. Jiandae. Thank you so much. Naomba makatibu wakuu na manaibu wakatibu wakuu pamoja na watendaji wote wa serikali. On your left hand side, please. Makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na watendaji wote wa serikali, wakiwamo watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali zilizoko chini ya serikali na wale wa taasisi. Okay, tuanze na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu. Makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu. Okay, asante. Naomba sasa watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali. Ambassadors watafuata pamoja na viongozi wa taasisi za jumuiya za kimataifa. Ambassadors and the representative from international agencies, please.
Okay.
Sasa hii picha tutafanya video.
Asante, ngoja hapo inatosha.
Tutawaita.
Asante, asante. Tunaomba sasa mtoke mkono wa kushoto. Haya, watendaji wengine tusogee. Ambassadors and representative from international agencies, please.
Nimesema kuna wale wa SADC Business Council.
Yeah.
Ambassadors wasubiri
Thank you. Ambassadors and representative from international agencies, please. International organizations.
Business Council, members wa SADC Business.
Okay. Members of SADC Business Council, please get ready.
And
Members from SADC Business
Council.
Council, please. Wakati huo waheshimiwa wabunge mjiandae.
Waambie
Thank you waheshimiwa wabunge. Naomba sasa
baraza la wawakilishi
viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mjiandae, tusogee. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tafadhali. Baada ya waheshimiwa wabunge.
na baraza la wawakilishi wasije wakakaa kama usipowataja baraza,
Wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Asante. Picha inayofuata ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
alafu waambie farasi wawe tayari.
Mheshimiwa Rais, kwa ruksa tutaomba Mzee Joseph Warioba na Mzee Joseph Butiku wakiongozwa na mkuu wa mkoa na wenyewe wasogee kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Na Mzee Mzindakaya.
Mzindakaya
Wakati huo brass band sasa ya jeshi la polisi.
wajiandae. Peke yao tena.
Okay. Naomba viongozi wa sekta binafsi Tanzania and all ministers from SADC countries, please. Ministers from SADC countries, please. Na viongozi wale wa sekta binafsi.
Sasa wanaweza kusema
Wakati huo naomba kamati ya maandalizi ya SADC mjiandae.
Picha ya mwisho. Na? Wiki ya viwanda, kamati ya maandalizi ya SADC wiki ya viwanda, naomba mjiandae, itakuwa ni picha ya mwisho. Naomba msogee, msogee, msogee. Tuwe karibu hapa. Kamati ya maandalizi tafadhali.
Huyu babu atafika kweli.
Asante. Naomba sasa kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi. Okay, sawa. Kamati ya maandalizi ya wiki ya viwanda. Naomba kamati ya maandalizi ya wiki ya viwanda. Twende tusogee kule mwisho, tusogee mwisho. Asante, asante. Haya, tunaweza tukatoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki ya picha imeishia hapo, na kwa heshima kubwa sasa tutakaribisha tena brass band ya polisi kwa ajili ya wimbo wa AU, SADC, na baadaye watamalizia na wimbo wa taifa la Tanzania. Brass band. Wakati brass band wanajiandaa, naomba tuchukue nafasi. Kiongozi wa brass band tutakupa ishara wakati watu wamekwisha fika kwenye siti zao. Tutaanza na ile wa AU, alafu tutafuata wa SADC, alafu tutamaliza na ule wa taifa. Haya, sasa brass band tuko tayari.
Asante na makofi mengi kwa brass band. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wimbo wa taifa tumefika mwisho wa ratiba yetu. Namuomba sasa kwa heshima kubwa mwenyeji wako Mheshimiwa Innocent Bashungwa aweze sasa kukutoa katika ukumbi. Wengine naomba tuketi kwa ajili ya matangazo wakati Mheshimiwa Rais akiwa anaondoka katika eneo hili. Wafunge mlango. Hatupendi kusikia mambo ya kula kula, ngoja wafunge mlango afu tufanye yetu. Si ni lunch. Yaani wakati wa lunch. Ni lunch time. Naomba sasa, please, please, just a minute. Asante brass band, police band, announcement sasa lunch. Naomba ministers, deputy ministers, permanent secretaries, deputy permanent secretaries, diplomatics, directors, chief executive officers, and the government institutions.
Mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utafanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Zaidi ya wageni 1000 wanatarajiwa kwenye mkutano huu utakaotanguliwa na maonesho ya bidhaa za viwanda kutoka nchi wanachama kuanzia tarehe 5 hadi 9 Agosti 2019 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Washiriki watapata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda ili kujionea na kujifunza shughuli za uendeshaji viwanda nchini. Kauli mbiu ni mazingira wezeshi ya kibiashara kwa maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda. Changamkia fursa hii kwa kujisajili katika anwani inayopatikana katika tovuti ya Wizara ya Viwanda na Biashara www.mit.go.tz.
Kifuatacho ITV Jungu Kuu.
Vodacom inakuletea Itel Bamba na Tecno Yente, simu bomba zenye features kibao. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom.